Is Collins Otieno, also known as Kisumu Englishman, has a degree in chemistry and sees an important parallel between the development of modern scientific knowledge and the literature of a culture. Pole kwa Dalmas Otieno, the death has sent chills of horror throughout the free world. I felt devastated, exasperated, flustered, flurried, suddenly exhausted and desperately tired because of the death of Dalmas Otieno. What is lively never dies, but passes into another liveliness. Mimi kama mtu wa serikali, tuko na viongozi wawili.
Eh.
Moja ni Baba Jakom Agwambo, EGH, EBS, Dr. Right Honorable His Excellency Raila Odinga, the most charismatic, proactive, paradoxical, controversial, and perhaps hardest to understand. Two is His Excellency Dr. William Samoei Ruto, PhD, CGH, President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief of the Defense Forces. Sensible, realistic, venturesome, adventuresome, adventurous. William Ruto wakiwa na Raila hapa Kenya, hakuna mwenye atawatoa. Hata kama unakufa, hata kama unalia kama Mary, hawatatoka.
Aende mtu mwenye hana
Sisi tulihusika kwa uchaguzi 2022, kura zikaibiwa, tukaenda kwa Chebukati tukapata yeye alikuwa ameketi nje, akasema kama nimeiba kura zenu, ingieni ndani ya nyumba mutafute. Tulitafuta kura za Raila hatukupata, wakapeleka evidence kotini kwa Martha Koome. Orengo aliangalia, alikagua hizi evidence na miwani anatoa, anarudisha, anatoa uchafu kwa macho. Kumbe evidence zilikuwa za 2013. So kutoa William Ruto na Raila, my friend, si rahisi vile mnafikiria. Juzi huyu Gachagua tu alisema aliweka mtego, Odinga akaweka Gladys Wanga mbele yake, akabeba kwa kifua, akabeba Oparanya kwa mgongo na huyu Joe kuenda kwa hiyo mtego yenye Gachagua aliweka, walikanyaga hiyo mtego ikavunjika, mtego haikunasa Raila Odinga. So msifikiria kwamba kutoa Raila na William Ruto ni rahisi.
Odiwuok, odiwuok.
Presidents wanaweza kuwa wengi, presidents wanaweza kuwa wengi na bado shida ni ile ile.
Enda.
Museveni ako pale, the ninth president of Uganda, bado wale wanalia ya kwamba utawala wake ni wa dhuluma, utaragani na unyama. Mganda anaonwa kama matapishi na kutumiwa kama kantara. To make the statement clear, Uganda became independent on 9th of October 1962. After 1967, the country was an independent republic in the Commonwealth. In 1985, Obote was overthrown by Major General Tito Okello. Okello was then in turn removed from power by Yoweri Kaguta Museveni. First Ugandan elected government under Obote was overthrown in 1971 by Major General Idi Amin Dada. Tumekuwa na marais wengi, bado wako na shida. Wewe ukidhani tutatoa Ruto hapo ndio usikie raha.
Owuok kucha, wuok kucha.
Ruto hatoki hadi 27.
10 bila break.
10 bila break, whether you like it or no.
Kucha, muwe mtu.
William Ruto, unajenga kanisa. Baada ya kujenga hiyo kanisa, mimi niitwe nisome Biblia. Kwa hiyo kanisa kuna kazi mingi. Hivyo ndio Solomon alijenga kanisa akawa pafu. Na vile ninajua ya kwamba Elijah aliua manabii wa uongo, manabii wa Baal. So we kama unanung'unika hapa ni Ruto ni muuaji, Shauri yako tu. Ruto ataoa na bado atakuwa powerful kama Elijah, atakuwa powerful kama Musa, bado atakuwa powerful. We bado kama unanung'unika ati oh, William Ruto ni muuaji. Sisi wafuasi wa Raila tuna support huyu Ruto kuenda na kurudi, na tunajua ya kwamba Ruto akimaliza term yake 2070 huko atachukuliwa na burning chariot. Hii mambo ya kukufa hakuna kwa Ruto na Raila. Thank you very much. God bless you. Thank you.